Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena kwa Sauti ya Mwalimu kipande cha pili. Ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa msukumo, himizo na motisha niliyopata tangu tulipofanya Sauti ya Mwalimu kipande cha kwanza. Nawashukuru sana kwa sapoti yenu. Ndugu yangu, ewe mwana Mombasa, tunaendelea na mazungumzo yetu ya vipi tutaweza kuboresha matokeo ya wanafunzi hapa kwetu Mombasa. Ewe ndugu yangu, ewe mamangu, ewe mwanangu, tumeona katika mazungumzo yetu katika kipande cha kwanza vipi matokeo ya kitaifa ya wanafunzi wetu wa hapa Mombasa yanavyotatanisha, yanavyohuzunisha, yanavyosikitisha. Hii ni safari. Kubadilisha jamii si kitu rahisi, hicho naelewa. Lakini lazima hii safari ianze. Na barabara ndefu haikosi mapindo. Ni lazima patotokea changamoto za kila aina. Si rahisi kubadilisha tabia, desturi na mtazamo wa mtu. Hiyo kawaida. Na ninaelewa zaidi kwa sababu mimi nimekuambia katika kipande cha kwanza ni mwana saikolojia. Katika hii safari ya kubadilisha mtizamo wetu wa masala ya elimu, naelewa vizuri sana kwamba patatokea pingamizi na changamoto. Ewe mwana Mombasa, ewe mwanajamii, usivunjike nguvu. Katika dunia hii tunatangamana na watu wa kila sampuli na kila mtu ana uhuru wa kuzungumza. Tuna kitu tunaita expertise kwa kizungu ama uzoefu. Kuna madaktari, uzoefu wao ni kutibu. Kuna wahudumu wa afya. Nikikupatia mfano, wakati dunia ilipotikiswa na maradhi ya korona, tulipata madaktari walisimama wima na kuhamasisha jamii vipi watajiepusha na janga hili la korona. Tuna wataalamu wa kila sampuli, na mimi nami ni mtaalamu kwa masala ya elimu. Nilipogundua kuwa pana shida katika jamii, lilinifanya na mimi pia nijiulize maswali mingi. Wewe kama mwalimu wafanya nini? Ndio hapo nikaamua kuanzisha hii hamasisho la Sauti ya Mwalimu, ili yule ambaye ataka kusafiri na sisi kuleta mabadiliko katika elimu na viwango vya elimu hapa Mombasa aungamane nasi. Yule ambaye hali kumridhisha si lazima. Hili ni kwa wale ambao wahisi kuna umuhimu wa kuleta mabadiliko. Siku zote Waswahili wanasema mti upigwao mawe ni ule wenye matunda. Katika msitu kukiwa na miti 100, ikawa mti mmoja tu ndio wenye matunda, basi watu watashughulikia ule mti unaotoa matunda. Ni kawaida. Kwa hivyo, ewe mwanajamii, usivunjike nguvu. Hii ni safari ndefu na si kitu ambacho tutakifanya kwa mara moja. Ni mwanzo ni kubadilisha mawazo yetu ili sote tuweze kuelewa, ndio sasa tuanze kwa vitendo kubadilisha ili ule mtoto apate na yeye kufaidika. Nimefanya tafiti, nikazunguka katika sub-county zetu 6 hapa mjini Mombasa. Nilizunguka Mvita, nikazunguka Kisauni, nikienda mpaka Nyali, nikaenda Changamwe, Nikaenda Jomvu, nikaenda Likoni. Nikafanya utafiti wa miaka kadhaa. Utafiti wenyewe ni kutaka kujua matokeo ya wanafunzi wetu wa Mombasa kwa nini yako duni. Nilifanya utafiti na nikaweka papers katika international journals. Hasa katika hizi tafiti, maanake ikiwa wataka kuleta mageuzi mahali mpaka uwe umefanya utafiti. Sasa katika hizi tafiti nilizunguka, nikazungumza na wanafunzi mashuleni, nikazungumza na walimu, nikazungumza na washirikadau katika sekta ya walimu, ya elimu. Ingawa mimi mwenyewe pia ni mwalimu, nilitangulia kukwambia ninakaa katika board, nimefunza, mimi ni mzazi, niko na experience ya miaka mingi katika elimu, lakini bado haikunitosheleza. Nikataka kujua shida iko wapi kwa kuzunguka, na nikapata data nyingi. Na katika mambo ambayo nimegundua, ambao ningependa leo kuyaangazia, halafu tuangalie kama kutawezekana kama wanajamii kuleta mabadiliko. Kitu cha kwanza ambacho niliona ni kwamba yule mzazi wa yule mtoto, kuna ambao hawawajibiki kama wazazi, hawawajibiki. Ima hawajibiki kwa kulipa karo, halipi karo ya shule. Mtoto anaenda shule, mzazi halipi karo. Kule kutolipa karo kuko mara mbili. Ima halipi karo kwa sababu hana uwezo, ama halipi karo ni kwa sababu tu hajishughulishi na mambo ya elimu. Kuna hapo kuna upungufu. Shida nyingine niligundua ambao si shida ngeni, ni kuwa pale mzazi anapompeleka mtoto wake shule huwa hashughuliki kwenda kufuatilizia matokeo ya yule mtoto. Na hata pakiitwa vikao ama tunaziita meetings, wazazi huwa hawajitokezi. Na mzazi akienda anaenda tu, lakini hendi kuchangia. Ni kwamba niandike jina langu, ni saini ili mtoto wangu asisumbuliwe. Kwa hivyo ile hamu ya kutaka kujua mtoto wake anaendelea vipi, kwa wazazi wengi hilo huwa halimo. Ima atakwenda kwa sababu hana budi, hataki mtoto wake asumbuliwe, kwa nini mzazi hakuja, ama atatumana mtoto mwingine, mtu mwingine amwakilishe, hana haja ya kujua yale yaliyojadiliwa pale shule. Kitu kingine ambacho tukiona kila leo, ukienda katika mitingi katika mashule yetu, zaidi utaona kina mama, kina baba hawashughuliki. Ukiitisha mitingi utaona katika mkusanyiko wa wazazi 90% itakuwa ni wanawake, 10% ndio wanaume, na mwanamume ndio kiongozi wa familia. Shida nyingine ni kuwa hawa watoto wakiwa katika shule ya primary ama ya msingi, watakapokuwa wana prepare kufanya ule mtihani wao wa class 8 wa darasa la 8, huwa wazazi wamebeba hamu sana, wataenda nao, watafuatilizia taratibu zote ili wahakikishe watoto wao wamefuzu. Lakini mtoto akishafika secondary school, huwa mara nyingi mzazi anawacha. Na ujue mtoto akifika secondary school huwa yuko katika ule umri wa miaka 13, 14. Hapo ndo inaingia ile tunaita adolescent stage, ama puberty. Wakati sasa ndio mtoto anahitaji kushikwa mkono zaidi na mzazi kuliko wakati wote mwingine. Maanake kumpoteza mtoto wakati ule huwa ni rahisi. Ni rahisi mtoto yule kuanza kufuata marafiki wazuri, awe mzuri, ama kufuata marafiki wabaya, na yeye aingie katika mitihani ya madawa ya kulevya, mitihani ya kutungwa mimba na kadhalika. Sasa hapo kuna utepetevu kwa mzazi. Si wote, lakini kunao wazazi ambao hawalitukulii hili swala zima la masomo na kumfuatilizia yule mtoto kikamilifu. Mzazi, mtaka cha mvunguni sharti ainame. Ikiwa unataka mtoto wako afuzu, ili kesho, maanake ile ni rasilimali, ili kesho aje akufae na wewe, ni lazima Wewe na wewe ule mvungu uuname, uweze kumsaidia yule mtoto. Bado ni mtoto, bado yuko katika himaya yako, ataka kulekezwa na kuelezwa. Kesho atakapokuwa amefanikiwa, katika mtu wa kwanza ambaye atakayepata faida ni wewe mzazi. Shida ya pili ambayo nimeigundua katika kufanya huu utafiti ni kwamba sisi wanajamii hatuwajibiki. Hatuwajibiki kwa vipande viwili. Ima sisi tumejitosheleza kwamba mimi mtoto wangu amesoma, mimi mtoto wangu amefuzu, mimi mtoto wangu amefika mbali, amefika mpaka chuo kikuu, sahihi ni mwalimu ama ni muuguzi, ama yani umejikamilisha. Watoto wako wewe hawakusumbua, wamesoma, huoni kwa nini ushike mkono mtoto wa mwenzako. Mara nyingine mtoto wa mwenzako, hata mtoto wa ndugu yako, mtu huwa hajali. Hataki kujua mtoto wa jirani wala mtoto wa ndugu, kwa sababu wake Mwenyezi Mungu amemjalia wake hawakusumbua, wamesoma vizuri. Hasa hiyo iko sana katika jamii yetu. Yaani tuko na ubinafsi. Hutaki kujua, hakuna ile tunaita kujali mwenzako katika jamii. Kumbuka ule wa mwenzako akaenda sivyo, mwishowe pia wewe utaathirika. Yule wa mwenzako akiwa jambazi atakuja kuiba kwako. Kwa hivyo si kama zamani ambapo mtoto alikuwa ni mtoto wa kila mtu. Siku hizi kuna ule ubinafsi. Kwa hivyo mwanajamii, na kuomba mwanajamii, jitahidi kusaidia wa mwenzako. Si lazima msaada wa pesa, msaada wa kulekeza, msaada wa kuonesha njia, ili mtoto wa mwenzako na yeye aingie kwenye ule mstari na yeye afaidike. Akifaidika yeye na sisi sote kama jamii tumefaidika. Kitu kingine ambacho tuna upungufu nacho ni kitu ambacho tunaita role model, eh? Mtu ambaye atajitokeza katika jamii ili wale watoto na wao waseme na sisi tunataka kuwa kama huyu. Sisi huwa tukisha kufanikiwa basi hatujali tena wala hatutaki kujua yanayotendeka katika mitaa. Wengine tumetoka katika mitaa, tulikuwa katika mitaa, tukiishi katika mitaa, Mwenyezi Mungu akatufungulia tukasoma, tukaendelea mbele, tukatoka katika mitaa. Sasa hii tunaishi mbali na mitaa, lakini hatutaki kuwapatia wale watoto wetu, wale youth ambao wanakuwa kwamba mimi pia nilikuwa hapa na mimi niko hapa. Kwa hivyo hiyo role modeling hatuna kabisa. Tumesoma katika mashule ya hapa hapa Mombasa, tumefaidika, walimu walitufunza tukafaidika. Wengine tumesoma shule za zamani kama Mbaraki, tumesoma Coast Girls, kuna shule kina Hamisi, Alidina, wanafunzi tumesoma. Baada hapo hutaki kujua, hutaki kumkwenda nyuma ukaenda ukamhamasisha mtoto mwenzako. Kwa hivyo hii role modeling ni muhimu sana. Role models walobaki sasa katika jamii ni wale wacheza mpira ndio wamekuwa role models wa watoto wetu. Wasanii waimbaji ndio wamekuwa role models. Watoto badili ya sisi kuwapatia mimi nimekuwa hapa, nimesoma hapa na sasa ni mwalimu. Mimi nimekuwa hapa, yani kuwapatia ile hamasisho kwamba na wewe pia waweza, niangalie mimi ama muangalie fulani pale alipofika. Kwa hivyo hiyo pia ni upungufu ulioko katika jamii, na kusihi mwanajamii turudi tena mitaani, tushike watoto wetu mikono, tuwaoneshe kwamba ikiwa sisi tuliweza kufanikiwa na nyinyi pia mnaweza, ili wasipotoshwe. Na kwa sababu ulimwengu umebadilika, sasa hivi kuna internet, watoto wako kwenye ma Instagram mchana na usiku, wako kwenye internet mchana na usiku. Tuwapatie role models wa kisawasawa walioko katika jamii. Halafu unaona katika watoto ukizungumza nao, nilipokuwa ninafanya research na wanafunzi, ukizungumza na watoto, mtoto anatamani kuwa kama yule bibi harusi, kwa sababu pale katika mtaa ama pale anapoishi anaona maharusi makubwa makubwa yanafanywa na bibi harusi analetwa, amevishwa, amepambwa. Sasa yeye asome amalize awe bibi harusi. Hatuwaoneshi katika mitaa, mtu akisha kugraduate azunguke na ile gauni yake pale katika mitaa, graduation gown, ajulikane yeye yule amesoma amefika pale, na amepambwa na gauni ile. Gauni ya kuvaliwa si gauni ya harusi peke yake, kuna graduation gown. Sasa hizi ni vitu ambazo watoto wetu hawaoni. Mimi niko katika chuo kikuu, nafanya kazi katika chuo kikuu. Utaona wakati wa graduation wanafunzi waliokuja kutoka bara watakuja malori na mabasi ya jamaa zao kwa sababu ya mtoto mmoja. Kutakuja basi zima, kijiji kizima kimekuja kushuhudia mtoto mmoja anapata degree. Basi wale lile basi zima kutakuwa na watoto, na wale watoto wakiona vile mtoto mwenzao amevishwa gown na amepata degree, na ile ishawatia hamu na wao pia siku moja wafanyiwe vile vile. Mambo kama haya sisi katika jamii hatuna. Kwa hivyo hii ni katika suggestions ambazo tunaweza kufanya katika jamii. Huku kubadilika kwa jamii si kitu rahisi, ni process na ni lazima sote tushikamane. Ikiwa wewe ni chifu, ikiwa wewe ni mzee wa mtaa, ikiwa wewe ni jirani, ikiwa wewe ni shangazi, ikiwa wewe ni mjomba, sote yani tushikamane, ndio hapo tutaweza kulisaidia. Ukiona violea jua vimeundwa. Ukizungusha macho yako wakati wa matokeo ya kitaifa yakitolewa, ukizungusha macho yako utaona wenzetu kutoka kaunti nyingine, mashallah, wamefika mbali. Wanafunzi wao vile wanavyo perform, mashallah, utasikia wivu. Lakini hivi hivi haiwi, ni lazima sisi tushikamane. Na najua si rahisi, ni process ndefu. Wazo jengine ambacho hichi pia nimepata katika tafiti ni kwamba katika huu mji wetu wa Mombasa umegawanyika katika sub-county 6. Ukiangalia Likoni kuna Mtongwe, kuna Shikadabu, kuna Bofu, kuna Timbwani, kuna na Likoni. Hizo tunaziita zile wards. Ukiangalia Nyali kuna Freetown, kuna Ziwa la Ng'ombe, kuna Mkomani, kuna Kongowea, kuna Kadzandani. Ukiangalia Kisauni kuna Mjambere, kuna Junda, kuna Bamburi, kuna Mwakirunge, kuna Najunda. Alafu ukiangalia huku Jomvu kuna Jomvu Kuu, kuna Magongo, kuna Mikindani, Changamwe kuna Port Reitz, kuna Kipevu, kuna Airport, kuna Miritini na kuna Chaani. Hizi Mombasa imegawanyika kwa sub-county 6 na ward 30. Hasa ikiwa katika kila ward hizi 30 tupate vikundi vya watu ambao watajitolelea kwa masala ya kuboresha elimu katika wards zao, kabla hatujaenda katika sub-county. Mimi nina imani tutafika mbali sana ikiwa tutaweza kupata representation ama uwakilishi katika kila wodi zote zilizoko Mombasa, ikawa sote tutapiga ile ngoma ya umuhimu wa elimu, kila mmoja ameshika ile kamba, basi wale watoto watakuwa na hamu. Maanake katika kitu ambacho kengine nimekiona katika utafiti huu ni kwamba watoto wetu wako na mawazo ama tunaziita attitude, eh? Tunaziita attitude. Mtazamo wao wa mambo ya elimu uko chini sana sana. Kwa hivyo hizi ni athari ambazo wako nazo za kisaikolojia. Mtazamo wao tunaziita attitude zao ziko negative, ama mtazamo wao wa mambo ya elimu uko chini sana. Unaona watoto si wajinga, si wapumbavu, wanafunzwa lakini si wapumbavu, wanataka tu kusukumwa kidogo. Juzi, wiki hii nimetembelea sub-county 3. Nimeenda kuhamasisha wanafunzi wa kidato cha 4 wa Kisauni na Nyali. Kulikuwa na wanafunzi kutoka skuli takriban 13. Na nikaenda shule nyingine Kisauni, Nyali, nikaenda na shule nyingine Mvita. Kwa wiki hii nimefanya hamasisho kwa wanafunzi wanaofanya form 4, na nilikuwa nimeona, nimewaambia mimi ni mwanasaikolojia. Nikiona zile body language, vile unavyozungumza nao, unaikuza ile hamu. Lakini ukiondoka baada ya siku 2 na kipande zinarudi, zile steams zinashuka. Kwa hivyo hii nataka iwe ni kitu continuous, si kitu ambacho kinafanywa kwa mara moja halafu mwisho, halafu basi. Kwa hivyo katika utafiti nimegundua kwamba attitude zao ama mtazamo wao wa masala ya elimu uko chini ama uko negative. Halafu niligundua Kwa mawazo yao ama mindset zao pia ziko negative ama ziko chini. Halafu ile esteem yao ama tunaita self esteem, kule kujithamini kwao na kujiamini kwamba wanaweza pia iko chini. Halafu wengi wao hawana hamu, hawana hamu. Kwa hivyo ikiwa tutaweza kuweka hivi vitu vyote sawa, ikiwa kila saa tutawakweza hamu zao na tuwasongeze mawazo yao katika mambo ya elimu, nina imani kwamba hawa wanafunzi si wajinga. Hawa wanafunzi wanaweza kubadilisha ile performance katika mashule yao na performance katika Mombasa nzima. Kwa hivyo, ewe mwanajamii, ninakuomba, ninakusihi tena kwamba tuliangazie hili jambo kwa kina na tulichukulie kuwa ni jambo zito, kwa sababu elimu ndio ufunguo wa maisha. Bila elimu mambo huwa hayendi, mambo hayendi vizuri. Na usivunjike moyo, usivunjike moyo, kwa sababu hili ni jambo kubwa. Kubadilisha tabia huwa inachukua muda. Kwa hivyo rai yangu ni tuungane mkono wana Mombasa, tulete mabadiliko katika elimu, viwango vya elimu vya watoto wetu wa hapa Mombasa. Kwa hisani yako ninakuomba ulichukulie jambo hili kuwa ni jambo la muhimu. Hawa watoto wanatuhitaji sote, iwe wewe ni mzazi ama si mzazi, uwe una mwana mtoto anaenda shule ama huna mtoto anaenda shule. Napeleka kilio kwa gavana wa Mombasa na kwa seneta wa Mombasa, waite kongamano. Hili ni ombi kwa gavana na seneta wa Mombasa, waite kongamano, walete watu kutoka ward zote 30, kutoka hizi sub-county zote 6, tukae sote kwa pamoja, tuelezane na tuanze kufanyia kazi kuhusu mambo ya elimu na vipi tutaiboresha katika Mombasa. Shida ni kuwa makongamano mingi yanafanyika, lakini vitendo huwa ni vichache. Huwa sana tunakutana, tunazungumza, lakini shida yetu ni kwa yale mazungumzo hatuyafanyi kuwa ni vitendo. Kwa hivyo naomba kama patatokea mdhamini, iwe ni gavana, iwe ni seneta ama mtu yoyote ambaye anachukulia haya maneno au haya mazungumzo ya elimu kuwa ni muhimu, tuko tayari sisi tuzungumze, halafu tutende. Tuzungumze tu kidogo na tutende sana, ili tulete mabadiliko katika hili jiji letu la Mombasa. Shukran sana kwa kunisikiliza. Ni mimi Mwalimu Madiha na hii ni Sauti ya Mwalimu. Asante.